الله الرحمن الرحيم. رب العالمين، والصلاة والسلام على مين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1438, katika darsa ya manzuma القواعد الفقهية للإمام عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى، tufikia katika ubeti wa 33. يقول الناظم رحمه الله تعالى: والنكرات في سياق النفي تعطي العموم أو سياق النهي. إذا جاءت النكرة بعد النفي، ikija nakira, الاسم النكرة ni jina ambalo halikusudiwi maalum, jina ambalo watu wengi waingia ndani yake. Kama kwa mfano ukisema rajulun, ingia ndani yake kila aliyebeba sifa ya kuwa yeye ni mwanamume, hivi ni nakira. Lakini tukisema arrajul, ongeza na alif na lam, ishakuwa maarifa, kuwajulikana anayekusudiwa ni nani. Na hapa haikusudii mtu maalum, nakira. Idha jaat an-nakiratu ba'da an-nafi au jaat ba'da an-nahi dallat 'ala al-umumi wash-shumul. Ikija nakira baada ya kukanusha au ikaja nakira baada ya makatazo, basi yaingia ndani yake na yaenea kila ambaye aingia katika nakira kama hiyo. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akieleza katika nakira ikija baada ya ithbat. Tumeona hapa baada ya nafi na nahi, baada ya kukanusha ama kukataza inaonyesha ni umum. Lakini ikija baada ya ithbat, baada ya kuthibitisha, al-ismu an-nakira idha warada ba'da ithbat fa innahu yakunu mutlaqan. Ism nakira ikija baada ya kuthibitisha, basi tupata faida ya kuwa ni mutlaqan, yani laysa amman, si am bali ni mutlaq, bal huwa mutlaqun yatanawalu al-am wa ghayra al-am, ingia ndani yake hii am na isiyokuwa am. Tuchukulie kwa mfano ili tueleweke tunachokizungumza. Sheikh Ibn Uthaymeen asema idha qulta akrim rajulan, mkirimu mwanamume, makusudiwa nani hapa? Kuna mwanamume yote amekusudiwa hapa? Kwa hivyo ingia mwanamume yote hapa ndani, sio? Kwa hivyo rajulan ni nakira, hadha nakira. Fahal huwa waridun ba'da ithbatin au ba'da nafyin? Tukiangalia hapa akrim rajulan imekuja baada ya kukanusha ama baada ya kuthibitisha? Naqulu ba'da ithbat, baada ya kuthibitisha. Lianna akrim fi'l amr, akrim ni fi'l amr, fayakunu hadha lilitlaqi la lilumumi. Katika hali kama hii itakuwa ni mutlaqan, sio am, na kuna tofauti baina mutlaq na am kama tutakavyoeleza. فهل يلزمك إذا قلت الأكرم رجلا أن تكرم جميع الرجال؟ Kwa mfano mtu akakwambia wewe mkirimu mwanamume, je, ni wajib juu yako kuwakirimu wanaume wote ulimwenguni?
Naqulu la, bal tukrim rajulan wahidan, utamkirimu mtu mmoja. Fa ayu ahadin sadaqa alayhi ismu rajulin fa innaka tukrimuhu bimuqtada hadha al-amr. Mtu yoyote yule ambaye itakuwa kwake yeye la kubalika hili jina la mwanamme, ukimkirimu mmoja peke yake utakuwa tayari ushatekeleza hii amri. Akrim rajulan, ndio maana mkirimu mwanamme mmoja katika wanaume wote, mmoja. Wala yalzamuka an tukrima kulla rajulin, wala haikulazimu kukirimu watu wote. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala asema fatahriru raqabatin. Raqaba ni nakira ama ni maarifa? Nakira. Kwa hivyo yaingia ndani yake kila mtumwa, sio kila mtumwa jirani. Je, ukifanya jambo ambalo yatakikana uachilie mtumwa huru kama haya ambayo Allah amrisha kusema fatahriru raqaba, ni wajibu juu yako wafuate watumwa wote ulimwenguni waanze kuachilia huru? La, anayetakikana kwako wewe ni mtumwa mmoja yoyote, mwache mtumwa mmoja peke yake. Tumeelewana? Tayeb. Tutoa huu mfano katika dalili ili ionekane kueleweke kwa hizi qawaid zatumika katika kufahamu Quran na Sunna. Idhan kullu nakiratin waradat fi siyaq al-ithbat fa innaha takunu lil-itlaq. Kila nakira inayokuja katika siyaq ya ithbat kuthibitisha, basi itakuwa ni mutlaq. والفرق بين الإطلاق والعموم، تفاوت بين إطلاق وعموم، أن المطلق يتناول جميع أفراده بالبدل. Ukisema mutlaqan yani yoyote katika wale aweza kuchukuliwa, lakini imewaenea wote, lakini sio lazima wafanyiwe wote, afanyiwe mmoja katika wao. Kwa hivyo ukiambiwa kwa mfano akrim rajulan, hakutajwa ni mwanamume gani. Kwa hivyo hapo waweza kumchukua Muhammad, au badala yake waweza kumchukua Ali, au badala yake waweza kumchukua Abdullah, au badala yake waweza kumchukua yani Yaqub, ama yote yule. Mfahamu, badala yake waweza kumchukua mwingine. Kwa hiyo ukisema mutlaqan maana yake ni kuwa waingia kweli wote, lakini kwa badal, kuwa ukimchukua huyu si lazima umchukue na yule mwingine, ndio mutlaqan. Fayashmalu wahidan minha min ghairi qaidin, yoyote katika yule mmoja bila. Wal'am yatanawalu jami'a afradihi bishumul, fayashmalu jami'a afradihi. Ama tukisema am, maana yake waingia wote, waingia wote. Kwa mfano katika hii nakira ikija katika siyaqi ya nafi au ikija katika siyaq ya nahi. Mithalu nakira fi siyaqi nafi, tuchukue mfano wa nakira katika siyaq ya kukanusha na kukataa. La ilaha illa Allah. La imekataa, sio kukanusha. Ilaha ni nakira, lakini imekuja katika siyaq ya nini? Ya nafi, ya kukanusha. Nafat kulla ilahin fi samai wal ard, na hapa itakuwa imekanusha miungu yote iliyoko mbinguni, ardhini na waabudiwa kokote, iko kwenye shimo, iko kwenye mapango, yote imekanushwa. Kwa hiyo anayeabudu malaika amekatazwa, anayeabudu mitume amekatazwa, anayeabudu watu wema amekatazwa, anayeabudu mizimu amekatazwa, anayeabudu miti amekatazwa. Hakuna kinachotoka hapa, kwa sababu ilah ni nakira. Tufahamiana? Na imekuja katika siyaki ya nini? Ya nafi baada ya la. Kwa hivyo waingia miungu yote hapa, waingia miungu yote. Kwa mtu akisema la ilaha akanyamaza, pia Allah yuingia hapa ndani, ni kama umemkanusha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana katika kalima ya tauhidi kaja illa Allah, sababu Allah ni katika miungu anaoabudiwa.
Lakini yeye peke yake ndiye anayeabudiwa kwa haki. Wengine wote wanaoabudiwa na watu wa batil, waabudiwa kwa batil, hawahesabiki kuwa ni miungu. Illa Allah peke yake ndiye anayeabudiwa kwa haki. Kwa hivyo la ilaha nafat kulla ilahin fi as-samai wal ard illa Allah athbatat ilahiyat Allah ta'ala. Illa Allah thubutiwa hapa kuthibiti kuwa Allah peke yake ndiye anastahili kuabudiwa. Wakadhalika la hawla wala quwwata illa billah, ay la tahawula min halin min jami'i al-ahwali wala quwwata ala dhalika at-tahawul illa billah. Ukisema la haula wala quwwata, ni kule kubadilika hali moja kwenda katika hali nyingine katika hali yoyote ile, na nguvu za kuweza kubadilisha, hakuna mwenye uwezo huo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. La haula wala quwwata illa billah. Sababu haul ni nakira na quwwa ni nakira, lakini imekuja nini baada ya nafi? La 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 haula wala quwwata. Ukisimama hapa la haula wala quwwata, itakuwa kuna matatizo. Umeona maana hii sawa? Illa billah, istithna, isipokuwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na nguvu zake. Tuchukulie mfano mwingine, qaulu ta'ala yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Yauma la tamliku nafi, nafsun ni nakira, li nafsin shay'a, nafsi haitamilikia nafsi nyingine chochote. Ya ummu kulla nafsin wa kulla shay'in, hapa ingia kila kitu, kila nafsi haiwezi kumilikia nafsi nyingine chochote. So imekuja katika siyaki ya nini? Ya nafi. Naeleweka hapo sio? Naam. Tayeb. Tukisema kwa mfano la rajul fi dar, yaeleweka nini maana yake? La rajul fi dar, la rajul fi dar. Naam.
Maanake mwanamume yoyote katika
Mhm.
yaani tunasema ni yoyote katika wanaume, yoyote
Aha. Sijaelewa bado.
hakuna, yani katika nyumba pale ikitaja mwanamume ndani yoyote
Mhm. Kwa hivyo katika hali kama itakuwa nini hukumu yake?
ni
Ni mutlaqan. Kweli? Si mutlaqan. Mutlaqan tumesema katika ithbat. Hapa tuko kwenye nafi. Naam. Maana yake nini? Umar? Nafi umuman. Kwa hivyo hapa hakuna mtu yoyote anaitwa mwanamume ndani ya nyumba. La rajula fi dar, hakuna mwanamume yoyote ndani ya hii nyumba. Umefahamu? Kwa hivyo hii ni nakira imekuja katika siyaki ya nini? Ya nafi. Bimaana hakuna yoyote yuko humu ndani kabisa, hakuna yoyote. Mutlaqan yatumika katika fi siyaqi al-ithbat, tofauti na hii sasa. Na mutlaqan tumesema badala yake ni mmoja katika wale ambaye aweza kuwa badala ya mwingine, lakini hii ni am, yaingia wote. Tayib, na pia nakira yaweza kuja katika siyaq ya nafi, annahi, makatazo. Pale ni kukanusha, sasa ni makatazo. Kwa mfano, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Ahada nini? Nakira. Imekuja katika siyaqi ya annahi, tumekatazwa tusimuombe yoyote yule pamoja na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kwa hiyo hapa ni shamilun kulla ahadin, hapa yaingia na kumgusa kila mmoja.
Kwa hivyo haifai kivyovyote kupeleka ibada ya dua kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. Yule anayekwenda kuomba kaburini akamuomba yule maiti, huyu amekwenda kinyume na hii qaida ambayo imethubutu katika Quran na Sunna, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Ahada ni nakira, imekuja katika siyaq ya nahi, imekatazwa, kwa hivyo ya wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Wala taqulanna li shay'in, ay shay, chochote kile, inni fa'ilun dhalika ghada, kwa kesho mimi nitafanya, isipokuwa uweke na nini mashia, illa an yasha Allah. So insha Allah, insha Allah, atakapotaka Allah. Hapo kuja makatazo. Shay ni nakira fi siyaq an-nahi, kuja katika siyaq ya nahi, makatazo. Kadhalika wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar. Ilahan ni nakira fi siyaq madha? An-nahi, tufidu madha? Al-umum. Imeeleweka hapa? Natarajia mmeeleweka kwa hii mifano niliyoitaja. Hebu tuulize swali ili tuone kama tumeeleweka. Tumesema kuwa nakira fi siyaq al-ithbat, hii ni faida tuliitaja janibiyan, tupata faida ya kuwa ni mutlaq, bimaana umum yake ni badali, yanaweza kuja huu badala ya huu. Na ya pili hii nakira fi siyaqi nafi au fi siyaqi nahi, umumuhu shumuli, yani wengia wote. Kwa mfano mtu akakwambia akrim rajulan wa indahu 100 rajul, akakwambia mkirimu mwanamme naye ana wanaume 100, ni wangapi unaotakikana wewe uwakirimu? Naam, mmoja peke yake katika wale wote. Umejuaje? Jibu vizuri. Naam, kuna hitaji qaida.
Nakira jaa nakira.
Nakira imekuja fi siyaqi al-ithbat, kwa hiyo hapa ni mutlaqan, sio am. Umeelewa? Umepata kuwa ni mwanamume mmoja sawa, katika wale 100 mmoja. Kwa hivyo fa inni ukrimu ayya wahidin minhum, mimi ndiambiwa nitamkirimu mmoja katika wale 100. Wa idha akramta ayya wahidin hasala al-imtithal, kimkirimu mmoja imtithal ishapatikana. Kwa nini? Kwa sababu ni nakira imekuja fi siyaqi madha? Al-ithbat. لأن المطلق يتناول فردا غير معين من جميع الأفراد. Sababu nakira ikija fi siyaqi al-ithbat ni mutlaq, na mutlaq mmoja katika wale hakuchaguliwa ni nani, akipatikana akifanyiwa lile jambo tayari ishatekelezwa ile amri, wala ikukusudiwa mtu maalum. Nafikiri mmeeleweka inshallah. Wallahu ta'ala a'lamu bi ahkamihi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.